Kazi yetu ni ndogo tu, kuambia wananchi nani, Mtulia ni nani. Mtulia amekopa bungeni milioni 500 fedha za mkopo wa bunge milioni 500. Kila mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano, tulipoingia bungeni sisi tulipewa haki ya kukopa kati ya shilingi 1 mpaka shilingi milioni 500. Mtulia alikopa milioni 500. Dhamana ya mkopo wake ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge maana yake dhamana ni ninyi wananchi. Akakopa fedha ya gari milioni 90 ambayo milioni 45 unarudisha na milioni 45 ya kwako kama ruzuku. Ilikuwa inatolewa na serikali kuu. Mtulia akakopa kiunua mgongo chake. Wabunge sisi baadhi yetu wamekopa kiunua mgongo mabenki, benki ya Azania Benki, Azania Benki imeingia mkataba na bunge la kukopesha kiunua mgongo cha wabunge kwa riba ya 14%. Mimi ni mbunge, naongea vitu ambavyo nina uhakika navyo. Ukikopa milioni 105 kwa miezi 37 iliyobakia kwa wakati ule, wewe utalipa milioni 150. Na ndio kilikuwa kiwango cha mwisho cha mkopo wa mbunge kwenye ile kiunua mgongo. Mtulia amekopa milioni 105. Kwa hiyo Mtulia ameshachukua shilingi milioni 695 kwa muda wa miaka hii miwili. Nje ya posho alizolipwa za vikao, nje ya ile fedha za kujikimu za kulala bungeni PDM, nje ya fedha alizolipwa kwenye baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa Kinondoni, amechukua zaidi ya milioni 695. Halafu leo arudi tena bungeni akapewa tena mkopo mwingine, maana ni mbunge mpya, anahesabika kama mbunge mpya akirudi. Kwa hiyo atapewa mkopo mwingine, atapewa mkopo wa gari wa milioni 90, atapata kiunua mgongo chingine. Sasa mimi nimekuwa kampeni manager, hiyo ndio kazi yangu ya kuambia wananchi, kwa sababu mimi nayafahamu hayo mambo na namfahamu vizuri Mtulia. Na hizo fedha Mtulia hakununua gari, Mtulia hakujenga nyumba, Mtulia hakununua baskeli. Aliishia kupanga hoteli ile pale ya Magomeni ya Travertine. Akaweka ofisi ya mbunge pale badala ya ofisi za wabunge kubaki hapa kwa jengo la mkuu wa wilaya. Fedha zote ziliishia kwenye ufuska. Akashindwa maisha, akashindwa kusomesha watoto wake shule. Akaenda akauzwa kama mbuzi kwenye mnada kwa Chama cha Mapinduzi. Halafu CCM watu wamejitolea, wamejenga jimbo hili, wamejitolea kwenye chama chao, wamehangaika, wakataka kugombea ubunge hapa, Magufuli akamshusha kutoka Ikulu akamleta hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, katika mazingira hayo Mtulia na chama chake kipya hawezi wakauzika. Na yeye mwenyewe anawaambia CCM mwenyewe anasema, wanawaambia wananchi msifanye makosa ya mwaka 2015. Sasa makosa 2015 kumchagua nani? Mtulia. Sasa na sisi tunawaambia msifanye makosa ya 2015.